Ni wiki kadhaa zimepita tangia Lil Ommy aondoke kwenye kituo ambacho alikuwa anafanyia kazi Times FM, na amefanya kazi kwa muda mrefu sana. So kwa kuna tetesi za kwamba pengine anajiunga na Wasafi kama mtangazaji, na hilo limeweza kutokea leo hii. Wameweza kumtambulisha rasmi kama mtangazaji wao, na imekuwa tofauti kidogo na tulivyowazoea the way ambavyo wamekuwa wakijaribu kutangaza ama kuwa introduce wafanyakazi wao wapya. Kwa Lil Ommy imekuja moja kwa moja. Tangia jana nilikuwa naona post wanasema kwamba mafundi wa burudani na nini. Diamond mwenyewe akaja kupost pamoja na fan page zake na nini, lakini leo imekuwa kama surprise. Lil Ommy ameweza kuonekana studio na yupo kwenye kipindi ambacho kinaitwa The Switch. Yeah, hiki ni kipindi cha burudani na Lil Ommy alichokifanya, nakumbuka alikuwa na timu yake kule Times FM, au sio? So ameanza kipindi hiki akiwa na timu yake ile ile ambayo alikuwa nayo kule Times FM, kwa maana ya Amigel, Allen Donald pamoja na Nick Mills, lakini ameweza kuongezewa mtu mwingine ambaye ni Raymond Mshana. Tunafahamu huyu alikuwepo Clouds zamani, akaja kuhamia Wasafi na yupo muda mrefu sana pale Wasafi, amekuwa akifanya matangazo na vitu vingine vingi sana. So it's official sasa, Lil Ommy anafanya kazi Wasafi na yupo kwenye kipindi ambacho kinaitwa The Switch, kipindi ambacho kitakuwa kinaruka kuanzia saa 8 mchana mpaka saa 11 jioni.
Ya, ni kweli unajua, ilikuwa ni muda tunaona zilivuma tetesi kwamba Lil Ommy anakwenda Wasafi, lakini ilikuwa haijatangazwa rasmi na hata sisi hapa tulishindwa kueleza kama ni wazi moja kwa moja kwamba Lil Ommy anakwenda Wasafi, lakini leo tayari ametangazwa rasmi na ni show ya mchana, si ndio? Kuanzia saa 8 mpaka saa 11. Kwa hiyo naamini kwa muda huo wale wapenzi ambao wanapenda kumsikiliza Lil Ommy, so right now watamsikiliza kupitia Wasafi FM. Kwa hiyo ni muda huo 8 mpaka 11, na of course mwenyewe pia ukimcheki pale yuko na furaha na vibe kama lote na timu yake nzima, lakini pia kama anavyosema Chris hapa wameongezewa Mshana, ya yeye pia atakuwa pale. Kwa hiyo naamini itakuwa ni show kali, na mimi nafurahi kuona show za mchana zinaongezeka za burudani, umeona. Kwa hiyo itakuwa ni raha mtu mwenyewe ni uamue usikilize wapi, umeona. Kwa hiyo nadhani itakuwa kuna utamu fulani hivi mida ya saa 7 7, saa 8 8 9 mpaka 10 10 hapa, umeona. Ni unajiachia tu mwenyewe umsikilize nani na uweze kuenjoy burudani nzuri. Yeah.
Sawa, sasa show hii itakuwepo kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, yani kwenye siku zote zile za wiki utakuwa unaisikiliza kupitia Wasafi FM. Big shout out kwa Lil Ommy, unafahamu amekuwa mshikaji wetu muda mrefu sana na ni kama familia kwetu sisi. So tunafurahi kuona kwamba anapata sehemu nyingine ambayo vile vile anaweza kaendeleza kile ambacho amekuwa akifanya, na ni miongoni mwa watu ambao wanafanya vizuri sana, au sio? So hongera sana kwa Lil Ommy na we wish you all the best kwenye kituo chako kipya cha Wasafi FM. Tunaamini mengi sana alikuwa akisubiriwa, mengi sana amezungumzwa, and finally it's official, sasa Lil Ommy yupo Wasafi. Na unasema
Nataka niongezee kitu kimoja. Tunaona, unajua tumezoea kuona utambulisho mkubwa wa watangazaji wa Wasafi mara nyingi wakifanya usajili, lakini hii nahisi kwa sababu ya ugonjwa ndio maana imekuwa kimya kimya tu, hajakuwa na ile kwamba labda kuita waandishi kufanya labda utambulisho mkubwa ule. Yeah, nahisi kwa sababu ya hili janga la ugonjwa, that's why imekuwa hivi, yani kimya kimya.
Of course kwa hiki nadhani wangeweza kufanya kwa ukubwa kama waliofanya kwa kina Maulidi Kitenge na mambo mengine mengine. So inawezekana kama unavyosema swala la ugonjwa limesababisha ili kuepuka mikusanyiko, basi imebidi atambulishwe hivyo na watu wanaanza kumuona tayari akiwa anafanya kazi. So kila laheri kwa Lil Ommy na tunaamini ataendelea kufanya poa kama alivyokuwa anafanya Times FM. Una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.